Online TV.
Nijielekeze kwenye hoja za wabunge na nitawaomba wabunge kwamba sitaweza kuwataja wote majina, lakini tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri, tumeorodhesha majina wote na michango ya wabunge wote, na wakati wa waziri kusema ataonyesha michango yenu wote na wote waliochangia. Zimefanana sana na zimegusa yale ambayo yamechangiwa vile vile na wabunge. Na hoja ya kwanza ya kamati ilikuwa ni kuhusu kuongezeka kwa bajeti ili kupunguza kwenye eneo la kina mama na watoto ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwenye eneo hilo wabunge wengi vile vile wamechangia, lakini utaona kwa bajeti ya mwaka 21 bajeti ilikuwa ni bilioni 55 na sasa bajeti imeongezeka imefika bilioni 63. Maana yake kuna ongezeko la bilioni kadhaa hapo ambazo sasa zinaenda kuelekeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo yanaenda kutuongezea kasi kwenye kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Lakini utaona vituo vya kufanyia upasuaji kwa maana ya kupasua kutoa mtoto tumboni vimejengwa vituo 304 na tayari vifaa tiba kwa ajili ya upasuaji huo vimeshawekwa kwenye vituo 238. Lakini kwenye eneo hilo ambalo nafikiri eneo hilo hilo, kwa mfano Mheshimiwa Tea Tara amezungumzia upandikizaji wa mimba ambayo pamoja na ili amepunguzia kuzungumzia upandikizaji wa mimba. Tumelichukua swali lake, jambo lake ambalo kwa kweli kwenye kutengeneza bima ya afya kwa wote, lakini kwenye bajeti ongezeko hili la bajeti ni eneo hilo litaenda kuongezwa nalo ili kuweza kuchukuliwa uzito ambao mheshimiwa mbunge amesema. Lakini mheshimiwa mbunge Tea pamoja na Hawa Mchafu Chakoma Mchafu walieleza swala la tohara kwa kina mama ambalo kwa kweli nalo hili linaongeza vile vile kwenye vifo vya kina mama. Na ndio maana ya sera ya waziri wetu anasema wanaume mpo. Sasa sisi wanaume na wabunge ambao waziri wetu anaposema wanaume mpo, anataka tuelekeze nguvu kwenye eneo hilo, tuadresi magonjwa yanayotuhusu sisi wanaume, lakini vile vile tuadresi na yale ambayo yanaumiza kina mama ambayo sisi tunaweza tukawa solution. Na sisi wabunge kama sisi tunaotokea maeneo yenye hilo kama Masaini, Ukuriani kule, sisi wabunge wa maeneo ambayo hali iko mbaya zaidi, tuungane na tutengeneze utaratibu wa pamoja ambao tutaenda kuhamasisha na sisi tukawa ni watu wa kwanza kulizungumzia hilo kwa uzito unaostahili. Lakini ikaja hoja ya pili ya kamati ambayo vile vile wabunge wengi wamezungumzia ni swala la watoto njiti. Na kamati ilizungumzia hasa kwenye eneo la Muhimbili, lakini kwenye eneo la Muhimbili utaona kuna upanuzi, walikuwa na vitanda 66 tu, lakini sasa vimeongezwa vitanda vimefika 130. Lakini vile vile ukiangalia eneo la Muhimbili kwa mwaka wanatibu wakina mama wanajifungulia pale 54,000, lakini watoto njiti kati yao 54,000 watoto njiti ni 14,400. Sasa ukiangalia, kwa hiyo hapa ili tuweze kutoka vizuri eneo hili, serikali imeongeza bajeti kutoka bilioni 37.8 hadi bilioni 52.2. Lakini vile vile ongezeko la bajeti ya bilioni 55 hadi bilioni 63 nalo linaenda kuadresi eneo hili na kutatua tatizo ambalo linasababisha yatokee matatizo ambayo wabunge na kamati yetu imeainisha kwenye sehemu hii. Lakini suala lingine ambalo limeibuka ni eneo la bima ya afya. Wengi wamelizungumzia matatizo yaliyoko kwenye eneo la bima ya afya, lakini vile vile kamati imesema ushirikishwaji, kwamba kabla ya kuleta bima ya afya kwa wote kwa hapa bungeni, wananchi washirikishwe na wadau mbalimbali washirikishwe. Serikali imechukua na kabla ya hii mswada kuja hapa bungeni, wadau wote watashirikishwa kuanzia wananchi na wadau mbalimbali ambao itawagusa kabla ya mswada wenyewe kuja bungeni, na tunaamini na nyie kama sehemu muhimu sana mtaingiza input ambazo zitaondoa matatizo mengi yaliyoko kwenye bima ya afya iliyopo kwa sasa.
Lakini vile vile kamati imegusia, lakini wabunge vile vile wamegusia kuhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye swala la bima ya afya. Wakati wa bima, sisi tunasema wakati wa uletaji mswada huu ambao unaenda kuletwa bungeni, mswada huu umeenda kuweka kipengele ambacho kinaruhusu vile vile sekta binafsi kushiriki kwenye eneo la bima. Jambo lingine ambalo limekuja ni huduma, wateja wa NHIF kukosa huduma, lakini ikaguswa swala la CHIF, na tulichokija kugundua wakati tunasikiliza kwa makini, kuna wakati watu wanachangana CHF wanasema bima akimaanisha CHF, na wakati mwingine anasema bima akimaanisha ni bima ya afya ile kubwa ambayo inatolewa kwa wafanyakazi. Moja, mimi tunachoweza kusema hapa ni kweli tatizo hilo lipo na hasa linasababishwa na upungufu wa madawa kule chini. Ukienda kwenye eneo la CHF, wananchi wamehamasishwa sana kukata zile kadi zao, lakini wanapokuwa na kadi zao na wanapokwenda kwenye dirisha la dawa wanakutana hamna dawa. Kwa hiyo thamani ya ile kadi aliyoikata inakosa maana. Lakini tumeenda baadhi ya maeneo kwenye wilaya, hata watu wananchi wenye bima hii ya afya ambayo hii kubwa kama walimu, hata wafanyakazi wa afya wanapokuwa wako maeneo remote vijijini, wakikosa dawa kwenye vituo vyetu na hakuna eneo duka lenye dawa zote kwenye eneo lao, inabidi asafiri umbali mrefu kilomita nyingi kwenda kufuata dawa 3,000, anatumia shilingi 10,000. Sasa tunachosema sisi wakati tunakuja kwenye mswada wa bima ya afya kwa wote, lakini wakati tunaelekea kwenye kuboresha dawa zetu kwa maana ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu, haya matatizo yote yataenda kutatuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini swala lingine lililokuja ni eneo la CORONA. Watu wengi wamezungumzia CORONA, kuna namna gani tunafanya. Kwanza mimi niwaondoe waheshimiwa wabunge wasiwasi. Moja ni kwamba kwanza kuna kamati ya rais ambayo inafanya kazi hiyo na inatoa ushauri mzuri sana kwa serikali, na hilo linaendelea vizuri, na hakuna kitu kipya hapa ambacho kimeanzishwa, kwa sababu kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais wetu hayati John Pombe Magufuli akiwa Kagera alitushauri Wizara ya Afya, msipokee vitu lakini msifanye vitu bila kufanya upembuzi yakinifu, na hicho ndicho anachoendeleza rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameunda timu maalum ambayo imeundwa na yeye mwenyewe rais, ambayo inasimamia kuendeleza ule makini kuhusu ni nini kinaingia, ni nini kinafanyika kwa ajili ya usalama wa watu wetu. Ameendeleza kuongeza umakini kwenye hilo hilo, na kamati hiyo inashauri vizuri sana kuhakikisha mambo ambayo tunaenda kufanya ni yale ambayo yataboresha usalama wa watu wetu. Amesema Mheshimiwa Gwajima sana jana kwa uchungu mkubwa sana, akionyesha kwamba akiogopa sana kwenye eneo la chanjo, akiogopa sana. Serikali yetu inajua, na umezungumzia kuhusu chanjo zingine ni mRNA, chanjo zingine ni DNA na chanjo zingine ni vitu gani, lakini ni ukweli serikali inajua, na ndio maana kuna kamati maalum ya wataalamu wenye maprofesa na watu wengine waliobobea, na wanajua kwamba kuna hizo chanjo ambazo ni RNA na chanjo ambazo ni DNA. Zile za RNA zinaingia kwenye seli, lakini zinasemekana haziendi kwenye nucleus kwa maana ya kugusa DNA. Lakini watu wetu wanaangalia ukweli huo ni wa kiasi gani kabla sisi hatujasema lolote. Ndio maana ya hiyo timu. Lakini kuna zile ambazo ni za DNA ambao wametumia adenovirus, ambao ni virus kutoka kwenye chimpanzee, ambayo wanachukua DNA hiyo ya virus wa CORONA, alafu wanachanganya na yule adenovirus ambao ni type 5. Unakuta katikati kuna virus huyo wa CORONA, pembeni na pembeni kuna kuwepo na DNA ambayo anatokana na adenovirus, ndiye anaingizwa, anaingia mpaka kwenye nucleus, alafu baadaye anatengeneza hizo protein. Bado wataalamu wetu, ndio kazi ya maprofesa yetu, na ndio maana rais ameelekeza nguvu zote pale ili wajihakikishie hiyo adenovirus na vitu vingine haina matatizo mengine, kwa sababu tunajua genetic makeup moja, yani ile kinani kimoja hakirepresent kitu kimoja. Unaweza ukasema unataka utengeneze protini hizi, lakini kumbe hiyo sehemu ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza protini zingine ambazo zinaweza zikawa na madhara kwa watu wetu. Hiyo timu ndio inafanya kazi hiyo kuhakikisha tunajibu haya maswali, na tuhakikishie kabisa Tanzania, serikali ya Tanzania haibishani na dunia, haikatani na WHO, wala Tanzania haijioni yenyewe ni kisiwa, wala inakubaliana na mambo yote yanayotokea kisayansi na afya katika dunia hii, lakini Ubishani hauko kati ya serikali au wizara na mtu yeyote. Ubishani uko kati ya wanasayansi kuhusu usalama wa kitu tunachoenda kufanya. Kwa hiyo huo ubishani sio kutofautiana, hapana, tunaulizana kisayansi. Unaposema hiki kinaingia kwenye seli hakikuzi DNA, ukizingatia tunajua kwenye eneo la mimea genetic modified foods. Kwenye genetic modified foods wakati fulani mapapai yalikuwa modified genetically, ikatoa mapapai mwaka wa kwanza, baada ya miaka 2 ikatolewa mapapai lakini hayana mbegu. Kwa hiyo sasa tunajiuliza haya maswali, je, kwa binadamu usalama uko wapi? Lakini tukubaliane kwamba dunia inakoelekea, mwisho wa siku chanjo nyingi baadaye zitakuwa zinatengenezwa na RNA, zinatengenezwa na DNA, na tunaenda mpaka kwenye genetic therapy. Kwa hiyo hatuwezi kukatana na dunia na sayansi iliyopo. Anachofanya amiri yetu jeshi mkuu ni kwamba anataka kuhakikisha hata kama tunakubaliana na dunia, tuhakikishe tuko salama kabisa. Lakini kitu walichogusa kingine ni kwenye tiba ya asili. Kwenye eneo la tiba ya asili ambao wabunge wengi wamegusa, na tumechukua mawazo yenu yote, na mpaka sasa wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala 27,793 wameshasajiliwa, vituo 1,003 vimesajiliwa, dawa 49 zimesajiliwa, lakini mafunzo yamefanyika kwa wataalamu wa tiba asili 335. Lakini tunataka kwenda tu mbali zaidi kwamba sio swala tu, na ndio maana utaona wakati serikali yetu imepeleka fedha NIMRI kwenye sehemu ya utafiti. Hatutaki tu kuishia kusema huu mti unatibu, unaupika huo mti alafu unapata juisi yake alafu unakunywa. Tunataka ifike science, watu wa NIMRI wakae chini wajue ndani ya huo mti ni molekuli gani ziko ndani yake ambazo ndio zina sifa ya tiba. Na hizo molekuli zifike ziwe zinakuwa extracted, vitu vingine vinatupwa, tunaanza kutengeneza syrup, tunaanza kutengeneza vidonge. Huko ndiko tunakotaka kuelekea. Kama mnavyojua, kwinini inachukuliwa kwenye magome ya miti inaenda nchi zingine, mwisho wa siku inatolewa kile kinachotibu, inarudi kama sindano, tunakuja kutibiwa hapa malaria. Kwa hiyo tunataka tufike kwenye hiyo sayansi kubwa, na ndio mwelekeo wa wizara. Lakini la mwisho ni swala la CCBRT. Watu walisema swala isajiliwe na inafanya kazi kubwa.
Sekunde 30, kengele imeshagonga.
Swala la CCRBT, tayari CCBRT imesajiliwa na tayari imefanyika, agizo la kamati limeshatekelezwa na tunatambua mchango mkubwa unaofanywa na CCBRT, na kamati ilitembelea kwa kweli, mkurugenzi wa CCBRT anafanya kazi kubwa, na sisi kama wizara tutampa ushirikiano mkubwa sana. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.